Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na kutafuta tumekutana kwa zote ambazo tunaenda kwenye mitandao ya kijamii. Tupo hapa na Diamond Platnumz pamoja na KHADIJA KOPA, mama mkwe wake, kwa sababu ndo mtu pekee tunafahamu Diamond anahusishwa kuwa na mahusiano na binti Zuhura, binti Zuchu, mtoto wa KHADIJA KOPA. Kwa hiyo mama mkwe wake ni KHADIJA KOPA. Sasa kuna swali hapa ambalo limeweza kutolewa na ni page ya Wasafi, walikuwa wanauliza swali, lakini Diamond pia amejitokeza kwenye peji hii akaja akajibu akasema kwamba yes of course, yeye anavyomuona mama mkwe wake, mamake na Zuchu ni mtu ambaye yuko poa sana, yani ni mtu ambaye yuko fresh. Hakuna mama mkwe mwingine ambaye sisi tunamjua, labda kama atakuwa na mwanamke mwingine ambaye sisi hatumjui, lakini yeye muoaji ndo anamfahamu, kama kipindi kile cha nyuma aliposema kwamba alikuwa na mwanamke ambaye alikuwa wameshatoa mpaka wameshatoa posa, ilikuwa imebakia tu harusi kufanyika, lakini mwanamke yule alikuja akaachana naye kwa sababu yule mwanamke alikuwa na wivu baada ya kumuona Diamond anacheza na kina Wema Sepetu, anamkumbatia Hamisa Mobetto. Kipindi kile ilikuwa ni I Am Zuchu anatambulishwa, yule mwanamke alikuwa nyumbani anaangalia tukio zima Wasafi TV na akawa ameumia kwelikweli baada ya kumuona Diamond anawabambia kina Hamisa pamoja na Wema Sepetu, wakasema kwamba wewe mwanaume huwezi kuacha tabia zako, unaonekana bado unawapenda wale wanawake wako. Hicho hicho ndio kitu ambacho kilimpelekea pia Zari the Boss Lady kuachana na Diamond baada ya kuonekana Diamond anakumbatiana na kukiss na mwanadada Wema Sepetu. Sasa uone kuna mwanamke mwingine lakini ambaye tunamfahamu sisi walimwengu wengi ni KHADIJA KOPA, ndo mama mkwe wa Diamond Platnumz. Sasa Wasafi FM waliweza kuposti na kusema kwamba kwa unavyomuona mama mkwe wako mtawezana kweli? Vipi jamani, mtawezana? Hebu tuambie kama unavyomuona mama mkwe wako mtawezana? Mama yake akimaanisha kwamba wewe sasa Mtanzania, wewe shabiki wa Wasafi FM, Wasafi TV, wanakuuliza jinsi mnavyo wewe labda unataka kuoa, unavyomuona mama mkwe wako, je, mnawezana? Mtadumu kweli au ni aje ni aje? Diamond akaja kusema kwamba kabisa, yani ni Mnyamwezi sana, tutawezana na tutaendana vizuri kabisa bila wasiwasi. Kwa hiyo maana yake Diamond jinsi anavyomuona mama mkwe wake, anavyomuona jinsi alivyo Mnyamwezi, mtu poa, basi anaona kabisa watawezana. Kwa kama ni KHADIJA KOPA, Diamond wote wanawezana kabisa, lakini kama sio KHADIJA KOPA labda ni mtu mwingine pia wanawezana. Kwa hiyo hakuna cha kuogopa, hakuna wasiwasi, mambo ni burudani kwake, haogopi chochote. Kwa sababu wanasema kwamba mara KHADIJA KOPA, mara Zanzibari, mara manini, lakini Diamond anakuambia watawezana tu no matter what, hata kama kutakuwa na situation gani, maana huyu mama ni Mnyamwezi. Bado sababu Diamond, naona comment za watu zimekuwa ni nyingi kweli kweli. Mashabiki wamejitokeza hapa kwenye kwa Diamond wanasema kwamba sawa mtawezana, la je mtadumu? Wewe una moyo wa kuoa, una moyo wa kuoa au ni kumchezea mtoto wa watu afu mwisho wa siku unamwacha? Je, mtadumu kwenye penzi? Wanauliza kwamba je, atadumu kwenye penzi au ndo hivyo unamchezea baada ya siku unamwacha mtoto wa watu? Wasema kwamba Diamond Platnumz hajawahi kuwa na mama mkwe hata siku moja. Huwa na wanawake lakini mama mkwe zake hawajulikanagi na kina nani. Ndo hao sasa jamani, kina KHADIJA KOPA ndo hao, kina KHADIJA KOPA, sababu wengine alikuwa ni mama yake Nadhari, mwingine alikuwa ni mama yake Tanasha Donna Oketch, hatumjui, lakini hao yani ndo watu ambao tunawafahamu, lakini wengine kiukweli ni kipengele hatuwafahamu, ambao mama mkwe wa Diamond. Wanasema kwamba Diamond Platnumz namkubali sana, ameshazama kwa Zuchu, aliamua kumwomba msamaha na akabidi asamehewe, na sasa hivi maisha yanaendelea kama kawaida, kama kawa. Zuchu hana ujanja wa kumwacha Diamond Platnumz kwa sababu alijipendekeza mwenyewe na anampenda. Wanasema kwamba Diamond bana na yeye ana mambo mengi kwelikweli. Sio kwamba kajisemesha hivyo ili wasimdhanie, wasimdai mahali, anaamua kujiongelesha hivyo ili asije akadaiwa pesa. Fanya masiala nyie. Wanasema kwamba mlisema haolewi, sasa mbona mahali tena inatoka wapi? Wanasema kwamba mahali sio shida, sio shida yake, hata bilioni 1 ana uwezo wa kulipa. Diamond pesa anayo. Wanasema lakini Simba akakukosea nini jamani wewe dada? Mbona kila siku unamwongelea vibaya? Au kwa sababu hajawahi kukukaza ndo maana unaleta shobo za kijinga? Wanasema kwanza acha nicheke, eti Diamond ana mama mkwe na yeye wa wapi, kutokea wapi, sehemu gani? Wanasema kwamba hakuna kahuni sana aka kaka, yani kanajikutaga kanajua kila kitu lakini ni uzinzi umekajaa. Unasema jamani akaunti yangu inauzwa, karibuni basi mnichangie. Unasema kwamba hii ni kwa wale wazee wa kubeti. Okay, matangazo ya kubeti kamari.
Wanahamasisha kwelikweli sasa hivi. Wanasema kwamba Diamond kashasema mimi ni nani nimpinge, kashasema hivyo mimi ni nani nimpinge. Amesema mke wake ni Mnyamwezi sana na yuko poa, yani yeye anafurahia. Wanasema kwamba du, mama mkwe kabisa KHADIJA Kopa mzee wa mipasho, unasema ni Mnyamwezi. Okay, acha tuone. Lakini pia KHADIJA Kopa na Diamond wako fresh kwa sababu washa kufanya kazi. Tunakumbuka ile ni ngoma gani ile, nishaisahau, nishaitoka kidogo. KHADIJA Kopa na Diamond alimshirikisha KHADIJA Kopa. Kutoka siku kutwa Kiguru njiani majirani wote wamekuchoka. Ile ngoma hiyo ni nasema nawe, nasema nawe, bonge la ngoma. Kwa hiyo Diamond kufanya kazi na mama, afu unaona ashafanya, wanashirikiana kwenye mambo mengi, kwa unaona kabisa huenda mama hana noma, ndio maana ye mwenyewe anasema hivyo, ye mwenyewe anasema kauli hiyo kwamba mambo yako freshi, wala haina noma kabisa kuwa na mama mkwe kama KHADIJA Kopa, ni furaha tu kwake, ni burudani. Wasa kwamba Diamond na mama mkwe wake watakuwa wanachambana. Mama akizingua, Diamond anaenda kutoa ngoma, anaingia studio anaanza kumchamba mama, na mama naye pia akiona mkwe anazingua, anaingia studio anatoa taarabu, anamchamba, wanamchangia na binti yake. Kwa maana yake atakuwa anachambwa, Zuchu njoo bana, huyu mume wako anataka kuniletea shobo za kijinga. Wanaingia studio wanarekodi, wanamchamba mwanaume, mwanaume mpaka atakubali show show, kwa sababu ameoa wasanii alafu wote wa mipasho, watu wa Zanzibar. Zuchu sio kwamba ni sio haba kwa mambo ya mipasho, yuko vizuri pia na yeye. Wanasema kwamba bora wewe mama wako ni mstaarabu. Je, mamako sa Diamond, mamako na Diamond mamako sa mzazi, yule ni kichwa pasua kichwa. Mama Dangote ni hatari. Sidhani kama Zuchu atamuweza mama mkwe wake ambaye ni mama Dangote, kwamba sasa kama Zuchu atamuweza mama Dangote kwa sababu ni hatari kweli kweli. Mambo ni moto, mambo ni fire. Kwamba akae kwa kutulia sana, anaweza kujikuta anakutana na chambavu, maana si wa mchezo mchezo mama Dangote. Ashawakimbiza kina Msombeto na wakamwagia maji wakakimbia, akawanyang'anya mpaka na mawigi. Sasa siku kujichanganya ukikutana na huyu mama Dangote, basi mambo yatakuwa ni baraa. Wewe Zuchu. Unasema kwamba sawa bana, tumeshakuelewa, oa sasa. Kama kweli una nia ya kukaa na Zuchu muoe, basi tujue rasmi kwamba huyo ni mkeo, sio kila siku tu mitandaoni, lakini hatuoni chochote ambacho kinaendelea kati yenu bwana. Hizo zilikuwa ni baadhi ya komenti za watu. Sijui una maoni gani, wewe comment yako chini nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya 2GETHER Online, na kuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi hayo yaliyoandikwa subscribe na kila makingine unagusa mara moja, maana hapo kuna comment on notification kila tunapopostia wewe unakuwa ni mtu wa kwanza kila siku kujipatia update zetu ambazo tunapita nazo daily. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.